Hujambo mdau na mfuatiliaji wa Arusha TV Online. Jina langu naitwa Sales Nicodemus wa Arusha TV. Basi kama huja subscribe fanya kusubscribe na kuletea ile habari ambayo imeshika kichwa kikubwa kabisa cha habari ndani na nje ya nchi. Habari nzima hii hapa inatokea pale Marekani ambapo kuna msemo ambao ulikuwa ukitembea sana mtandaoni kuhusu sitogombea tena urais wa Marekani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Joe Biden, ambapo rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugombea wa urais wa nchi hiyo katika uchaguzi ujao, akisema anafanya hivyo kwa maslahi mapana ya chama chake na taifa la Marekani kwa ujumla. Biden anachukua uamuzi huo ikiwa imebaki miezi minne tu kwa Marekani kufanya uchaguzi wa urais. Uamuzi huo wa Biden umekuja huku kukiwa na mpasuko ndani ya chama chake, wengine wakiamini angeweza kugombea tena na wengine wakisema hatoweza kutokana na uzee na kuzidiwa na hoja wakati wa mdahalo wake na mpinzani wake Donald Trump ambaye hivi karibuni alinusurika kuuawa kwa risasi. Biden amesema wiki ijayo atahutubia taifa na kueleza zaidi kuhusu uamuzi wake huo, ambapo kwa sasa amesema anaweza au anaweka nguvu kwenye majukumu yake ya urais kwa muda uliobaki, na amempongeza makamu wa rais wake ambaye ni Kamala Haris kwa ushirikiano mkubwa alioonyesha kipindi cha ambacho yupo madarakani. Hayo ni maneno ya Joe Biden. Tusubiri next time, vipi atahutubia vipi katika kuhutubia wananchi wa Marekani, atasema nini na pia vipi atadhihirisha hichi kitu anachokisema kwa sasa. Jina langu naitwa Sales Nicodemus wa Arusha TV Online. Usisahau kusubscribe ili ukapate kupata habari za nje na habari za ndani.